Maafisa wa polisi wanaendelea kuchunguza mauaji ya afisa wa tume ya IEBC aliyeuawa na mwili wake kutupwa katika msitu wa Kilombero katika eneo la Loitoktok, kaunti ya Kajiado. Vidokezo vya dakika za mwisho alizoonekana Daniel Mbolu Musyoka kupitia kamera za CCTV vikionyesha Musyoka akiwa kwenye barabara ya Church Road eneo la Tasia Embakasi kabla ya kutoweka. Ben Kirui ana taarifa zaidi.
Saa 4:30 siku ya Alhamisi wiki iliyopita, kulingana na kanda hii ya CCTV iliyo mikononi mwa maafisa wa polisi, Daniel Mbolu Musyoka anaonekana akizungumza na mhudumu wa bodaboda aliyekuwa amebeba abiria, na muda mchache baada ya mhudumu huyo kwenda zake, Musyoka anaonekana akiongea kwenye rununu yake. Musyoka alisimama hapa katika barabara ya Church Road Tasia kwa dakika 1 sekunde 28 kabla ya kuondoka na kurejea kuelekea upande mwingine. Maafisa wanaochunguza mauaji ya Musyoka wanataka kumtambua mhudumu wa bodaboda anayeonekana kwenye kanda ya CCTV akizungumza naye. Kile ambacho pia wapelelezi wanataka kujua ni jinsi Musyoka alifika katika eneo la Church Road kutoka kituo cha kujumlisha kura cha eneo bunge la Embakasi Mashariki kilichokuwa kinahudumia shule ya East African School of Aviation. Kituo hicho ni cha umbali wa kilomita 1.2 na kulingana na ramani inachukua muda wa dakika 18 kwa anayetembea na dakika 6 kwa anayetumia gari. Walinzi katika kituo ambacho Musyoka alikuwa akifanya kazi tayari wameandikisha taarifa kwa wapelelezi na kuelezea kuwa Musyoka aliwasili katika kituo hicho saa 3:30 asubuhi. Polisi sasa wanachunguza harakati za Musyoka kutoka nyumbani kwake siku ya Alhamisi, jinsi alifika eneo la Tasia na hatimaye katika eneo la Loitoktok kulikopatikana mwili wake siku ya Jumatatu. Haya yanajiri huku upasuaji wa mwili ukionyesha kuwa Mbolu Musyoka huenda alifariki baada ya kunyongwa. Jamaa ya Musyoka aliyeshuhudia upasuaji huo anasema ripoti ilionyesha kuwa alikuwa na majeraha mikononi na miguuni. Sampuli zaidi zimepelekwa katika maabara ya serikali kwa uchunguzi zaidi. Tume ya IEBC imetuma rambirambi kwa familia ikielezea kusikitishwa kwa mauaji yake. Kwenye taarifa ya tarehe 17, tume hiyo inataka maafisa wa polisi kuharakisha uchunguzi na kuwachukulia hatua za kisheria waliohusika na unyama huo. Familia inajiandaa kumzika Musyoka katika eneo la Mwala, kaunti ya Machakos. Ben Kirui, runinga ya Citizen.